Kama njia mojawapo ya kudhibiti msambao wa virusi vya korona, serikali kupitia Wizara ya Afya ilipiga marufuku ya mikutano na mikusanyiko ya watu wengi, na hiyo haijabadilika. Hata hivyo, ukweli ni kuwa mikutano ya kisiasa imeanza kurejea kileleni baada ya likizo ndefu kufuatia mlipuko wa virusi vya korona, na sasa wamepata afueni ya kujipa ya kufanya kile ambacho wameikosa.
You cannot be given 30 years to provide direction to a community. You have done nothing for us and you insist on being there.
Na huku wengi wanasiasa wakihisi muda unawapa kisogo, mikutano zaidi inatarajiwa mbele ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Kinachovunja moyo zaidi ni kwamba kwa wiki chache zilizopita, viongozi na wakuu serikalini wameonekana kuwa katika mstari wa mbele kukiuka kanuni za kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Isitoshe, wananchi wanaohudhuria mikutano hizo wameonekana kukaidi maagizo hayo, wengi wakionekana kutovaa maski bila kujali hatari inayowakodolea macho. Hapo awali maafisa wa polisi walionekana kuwatawanya viongozi hao, na sasa ni vipi mambo yamebadilika? Wanasiasa na wananchi sasa wanahisi kuwa wako huru, hasa baada ya taifa kuanza kuripoti idadi ndogo ya maambukizi ya COVID-19. Japokuwa watu wanazidi kuwa na mapuuza kuzingatia kanuni za kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, idara ya afya inaonya kuwa nchi bado iko hatarini. Titus Ouma, Runinga Shahidi, Kakamega.